E bana, karibu sana. Hii ni Mashesho TV. E bana, msanii wa muziki wa Bongo Flava Kayumba, yes, ameweza kuonesha zile chati ambazo ametumiwa na mkurugenzi wa Clouds Media Group, Bwana Joseph Kusaga, akimpongeza na kuappreciate kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye muziki wake wa Bongo Flava. Leo hii ameweza kuposti kupitia kurasa zake, ukurasa wake wa Instagram namaanisha, na akaandika ujumbe mrefu sana kuonesha namna gani ame appreciate na amepokea ujumbe ule in a positive way, in a positive way sana, na akasema hii inampa nguvu sana, inampa moyo sana kuona mtu mkubwa kwenye game, kwenye industry ya media, lakini pia hata kwenye muziki pia anaufahamu vizuri zaidi muziki kwa muda mrefu, akimpa pongezi na ku appreciate kile ambacho amekifanya kwenye wimbo wake wa Mama. Kwa hivyo akaamua kuchukua ile nafasi kwa ajili sasa ya kuonesha kuwa yes, ame appreciate na yeye pia amefurahishwa zaidi na kile ambacho Joseph Kusaga ameweza kumwandikia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yani ilikuwa ni DM, amemDM, na DM yake ilikuwa inasema hivi, amesema hongera kwa nyimbo ya Mama, good work. Lakini Kayumba akajibu, da mkuu, asante sana, unaifanya siku ya leo kuwa special kwangu. Unaona bana, yes, imeenda hivyo. Kayumba ameandika ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake, akasema hakuna neno kubwa naloweza kusema zaidi ya alhamdulillah. Sio rahisi kushare kila jumbe za pongezi ambazo anapewa, lakini hii ya boss Joseph Kusaga naomba kushare hapa kama sehemu ya kuonyesha baraka ambazo Mungu anazidi kunishushia kupitia kipaji changu na pia kupitia wimbo huu wa Mama. Sisi ni vijana ambao wakati mwingine vipaji vyetu tunavipambania kwa njia ngumu sana, na ukiona imefika hatua mtu ambaye ni kama baba yangu na bosi ambaye kila kijana anatamani japo kukutana naye anatoa pongezi za wazi hivi kwangu, siwezi kuacha kumshukuru Mungu. Joseph Kusaga, nashukuru sana boss, hakika umenipa nguvu mpya ya kuendelea kuwa kioo cha jamii na kutoa nyimbo ambazo zitaendelea kuigusa jamii hii. Kwangu ni kubwa sana, nashukuru sana boss. Mama produced by Mafia Bino, au sio bana? Yes, hicho ndicho ambacho Kayumba ameweza kukiandika. Kayumba ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya fresh sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, hasa nyimbo zake kuzisikiliza zimekuwa ni nyimbo ambazo zimekuwa zikiteka hisia za watu na kuwafanya watu waendelee kuzipenda na kuzielewa zaidi kutokana na namna ambavyo anaandika, namna ambavyo anaimba. Mtu yoyote anaweza akasikiliza nyimbo ya Kayumba na asipate ukakasi wa aina yoyote ile. Yes, hiyo ni Entertainment Zone kutoka hapa. Asante, endelea kutufuatilia, endelea kututizama kwa ajili ya vipindi vingine vingi zaidi kutoka hapa Mashesho TV, the brand of East Africa.